Baada ya kufungiwa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, hapa Tanzania kumekuwa na maoni mseto kuhusiana na sakata hili, ambapo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimeeleza kusikitishwa kwake na pia kimelaani uamuzi wa hivi karibuni wa serikali ya Tanzania wa kufunga mtandao wa kijamii wa X. Hatua hiyo imethibitishwa hivi karibuni na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia, Mheshimiwa Jerry Silaa, wakati wa mahojiano na kituo cha Wasafi FM. Kwa mujibu wa Silaa, uhalali wa serikali kwa hatua hii unatokana na sera za maudhui za jukwaa ambazo zinadaiwa kuruhusu maudhui yanayokiuka sheria na maadili ya Tanzania. Wanaharakati hao wamesema ingawa wanaunga mkono umuhimu wa kudhibiti maudhui ya mtandaoni kwa mujibu wa sheria za kitaifa, na nukuu, tunasisitiza kwa nguvu zote kwamba hatua hizo lazima ziwe na uwiano, uwazi na kuheshimu haki za msingi za binadamu, hasa haki ya uhuru wa kujieleza na kupata habari. Mwisho wa kunukuu. Wanaharakati wanadai kurejeshwa mara moja kwa mtandao wa X, Clubhouse, Telegram na majukwaa mengine yoyote yaliyowekewa vikwazo. Wameitaka serikali kuhakikisha kunakuwa na uwazi katika michakato ya udhibiti wa kidijiti kwa kushirikisha wadau katika kuunda sera za udhibiti wa maudhui zinazoheshimu haki za binadamu. Pia kuzingatia wajibu wa kikatiba na kimataifa kulinda uhuru wa kujieleza, upatikanaji wa habari na haki za kidijitali. Na nukuu, tunawaomba wadau wote ikiwa ni pamoja na jumuiya ya kimataifa kuendelea kuwa macho na kuunga mkono juhudi za kulinda uhuru wa kidijitali nchini Tanzania, imeeleza taarifa ya LHRC.